Wabunge, hii imekaa vipi kwenu kwa hili ambalo limeendelea kusambaa na kuzungumzwa na watu kwenye mitandao ya kijamii baada ya moja ya short clip ambayo Diamond PLATNUMZ ameonekana akiwa na video vixen wa kwenye ngoma yake mpya ambayo anatarajia kuitoa siku za hivi karibuni, wakishikana shikana hivi na kupeana maraha kama yote mchana kweupe, tena mbele ya kamera. Sijui wamejisahau ama ilikuwa vipi baada ya mambo kuwa magumu na wao kushindwa kujizuia na kuamua kuanza kushikana shikana live. Kulikuwa na directors, producers, watu wa kamera na watu tofauti tofauti kwenye hilo eneo. Wengi wanajiuliza ilikuwa vipi wakajisahau mpaka kuanza kufanya vitu ambavyo wameendelea kuvifanya Diamond PLATNUMZ na video vixen tena mbele ya kamera kabisa. Kiufupi, clip ambayo imeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Diamond PLATNUMZ na video vixen imewashangaza watu wengi sana, na wakawa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na kitu ambacho Diamond PLATNUMZ amekifanya na video vixen wake. Wengi wanasema kwamba sio sahihi kwa mtu kama Diamond PLATNUMZ kufanya kitu kama alichokifanya kwa sababu yeye ni star mkubwa na anatizamwa na watu wengi. So obviously kitendo ambacho amekifanya kitaweza kuharibu image nzima ya msanii mkubwa kama yeye, na of course pia profession yake sidhani kama inaruhusu yeye Diamond PLATNUMZ afanye kitu kama ambacho amekifanya kwenye hii clip ambayo imeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wameendelea kusema kwamba Diamond PLATNUMZ anatuwakilisha vizuri sana kwenye swala zima la kimziki, lakini linapokuja swala zima la mahusiano, Diamond PLATNUMZ amekuwa akifeli sana na kujikuta anaakti kama mtoto na kusahau kabisa kwamba yeye ni kioo cha jamii, anatizamwa na watu wengi na kila anachokifanya kinakuwa counted na kinaweza kuonwa na watu wengi sana, na anakuwa anashindwa kabisa kutofautisha maisha ya kwake ya kistaa na vitu ambavyo anapaswa kuvifanya. Wabunge kwenye machimbo mbalimbali ya umbea wameendelea kuyadadavua na kuyazungumzia masuala yote ambayo ameendelea kuyafanya Diamond PLATNUMZ, hasa hasa linapokuja swala zima la mahusiano yake na wanawake tofauti tofauti ambao anaonekana ku bang nao sehemu tofauti tofauti. Na hii clip video ambayo imeendelea kusambaa akiwa yeye na video vixen wake tena wakishikana sehemu falaga kabisa, imeendelea kuwafanya watu wazidi kusema vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii vikimhusu Diamond PLATNUMZ na tabia zake za kuspend time na wanawake tofauti tofauti bila kujali eneo na kuwashushia heshima. Of course wanasema mavideo vixen ambao wanafanya kazi na Diamond PLATNUMZ wanapata tabu sana kwa sababu ya kile ambacho alikuwa akikifanya yule mdada na Diamond PLATNUMZ. So hatujajua dada mwenyewe ni nani mpaka hivi sasa, tunaendelea kufuatilia tuweze kuleta ubuyu zaidi kuhusiana na hicho kitu. Kwa sasa mbunge wetu, wa maoni yako kuhusiana na hii kitu ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii, alafu pia usisahau kulike, kucomment na kushare, lakini pia waambie wenzio wa subscribe mpate uhondo kwa pamoja. Tukutane wakati mwingine, kwa heri.